Unajua kwanza haya ni maajabu mzee.
Eh.
Wewe umepajuaje hapa?
Mwanangu wewe, nilikuwa nimetokea mtaa kati hapo. Kuna pisi ilikuwa imeniingilia hapa kati imenipotea mwanangu.
Yaani jamaa hujaachana tu mambo yako yani.
Unajua tena mwanangu jana maji ya moto mzee wangu.
Unakumbuka kipindi kile Mwalimu Zembe anapokuweka? Mbuzi. Baba ya
Mwalimu Hamasa alisema tufiki mbali na sasa hivi tuko mbali mwanangu Shila.
Oya, hivi unajua mwanangu mimi ndo nakaa hapa mwanangu.
Ah, Shila.
Kweli? Alafu sasa hivi nishaoa mwanangu, njoo muone kwanza shemeji yako.
Haina noma mwanangu Shila.
Nzuri. Ah, njoo muone rafiki yangu. Ah, mwanangu kitambo.
Eh, mwanangu Shila.
Mwanangu mbona sasa hivi maisha yako yanaonekana safi safi?
Ah.
Shida nini mwanangu?
Mapambano Shila.
Au sio?
Eh, kupambana muhimu mwanangu.
Rafiki yangu, huyu ndio mke wangu anaitwa Zuri.
Eh.
Karibu sana.
Ah, asante mwanangu.
Shemeji na naye muda mrefu.
Mambo. Mzima shemeji yangu. Eh, Shila.
Napenda sana.
Oh, Shila. Wewe hatari.
Kwa nini mzee?
Shemeji pisi.
Ah, umeanza.
Shemeji pisi Shila.
Ndio shemeji yako wewe mzee. Mke wangu, huyu ndio rafiki yangu ambaye nilikwambiaga. Lakini sasa hivi anaonekana maisha yake yako vizuri sana. Oh, inabidi unipe siri ya mafanikio yako mwanangu.
Shila, ndio tumekutana mwanangu, siwaze.
Unaona mimi mwanangu yaani ndio naye.
Eh, mwanangu.
Pakavu pakavu mwanangu.
Sawa basi, mimi niko ndani.
Haya wewe endelea na kazi.
Sema nini mwanangu? Mimi mwenyewe si unajua kama nilivyokuelekeza, nimehamia mtaa tatu tu hapo. Haina mbaya na nyie twende mkapaone home mwanangu.
Ila kweli mwanangu.
Eh, mwanangu nimehamia kati tu hapo Shila, bora sio mbali. Tunapotea tu mtaa kwanza hapo nyumba kama ya 4 hapo nyuma mimi ndo nimenunua hapo mwanangu Shila.
Itakuwa vizuri mwanangu.
Twende leo kapaone home mwanangu kitambo.
Basi kama vipi nimchukue na shemeji yako ili akapafahamu.
Eh, hamna noma, hamna noma.
Nzuri.
Hamna noma.
Mke wangu. Yo basi, mwanamke kupenda penda ndani. Kati tumeshakutana na rafiki yangu yuko vizuri.
Shila.
Aisee.
Shila.
Mke wangu twende mara moja basi tukapaone kwa rafiki yangu. Si unajua amesema amehamia tu hapo karibu.
Sasa kuna kazi nafanya.
Ah, mke wangu, si unarudi tu sasa hivi twende basi. Eh, baby.
Hamna bana, nyie nendeni, mimi nitaenda siku nyingine.
Ah, mke wangu tunarudi hatuchelewi, si ndio? Yaani hatuchelewi.
Sio mbali, sio mbali, ni hapo kati tu, sio mbali, sio mbali.
Hatuchelewi mke wangu. Unarudi tu unaendelea na mambo yako. Twende ukapafahamu bwana. Huyu ni rafiki yangu mzuri mno.
Sawa basi, nifunge mlango.
Kweli. Basi sawa.
Wewe Shila.
Mwanangu.
Ah, nimefurahi sana mwanangu kukuona mwanangu. Unajua kitambo sana mwanangu Shila.
Mimi nimefurahi zaidi yako mwanangu.
Sema mwanangu, tushukuru Mungu tumeonana katika uzima. Maisha kuna watu wengi wamepotea. Somo la Chokudele. Chokudele mwanangu alizamia kati hapo. Amepotea hajarudi.
Oya sasa vipi? Amka basi, nishatoa langu nataka unipe utamu hapo.
Naumwa.
Unaumwa? Unaumwa vipi hapo dada yako kashachukua hela yangu?
Naumwa kakaangu, siwezi kufanya kitu chochote kile unachokijua wewe, naomba unisaidie.
Da. Sister yako jao sana. Shatoa hela afu kumbe mtu anaumwa. Pole dadangu.
Aya, sawa.
Ah, baridi. Ugua pole. Mimi ngoja niende nimezana dada yako. Ah, ugua pole. Ah, dem jao sana rafiki yangu. Da.
Vipi tena?
Dem jao mshenzi rafiki yangu. Eh? Yaani umechukua hela yangu afu kumbe mtu anaumwa. Eh?
Weka kichae. Weka akili zako haziko sawa. Kwa hiyo kama huyo mtu anaumwa, mimi nikusaidiaje labda?
Kwa cha kufanya wewe, yaani cha kufanya wewe hujui hapa.
Nikusaidie nini? Mimi sijui kwa kweli. Labda hela gani?
Nipe hela yangu mimi niondoke. Sijapata huduma huku.
Weee, sikiza nikwambie, yaani mimi hela sitoi. Sitoi hela, kitu kienda kwa mganga akirudi tena. Alafu sikiza nikwambie. Siku yenyewe unategemea mimi mkiwa mnakuja tu mnaichapa, mkija mnaichapa. Sasa huyo anaumwa, unategemea hela ya kumtibia tunatoa wapi? Hiyo ulionipa nampeleka hospitali kumtibisha. Ukirudi utamkuta kapona, utaichapa.
Oya, eti kitu kikienda kwa mganga akirudi tena. Wewe mganga unauza malaya hapa. Nisikize kitu kimoja. Nakupa siku hizo tatu. Yaani hiyo siku tatu ukikuta tena mtu anaumwa nakubaluza hata mwenyewe.
Sasa sikiza nikwambie, mimi nakwambia hizo siku tatu nyingi, punguza hata ibaki siku hiyo moja. Huna la kunifanya mimi mwenyewe moja, mtoto wa mjini najikubali.
Utajua siku nikirudi sasa.
Yaani najikubali kuliko kukubaliwa nini?
Oya, unachukua mimi mnyarukolo eh? Baridi.
Nenda huko muone kitu lake ilivyoparara.
Subiri.
Sasa mbona unapigia hodi na wakati unajua kabisa kwako hapa jamani?
Naogopa kwa sababu nikiondoka tu unaleta videmu vyako humu ndani.
Mimi sinaga mambo hayo bwana. Mimi nikimpenda mtu nimempenda sana, kunifikia vibaya tena.
Kweli?
Karibu.
Asante baby.
Furahi sana kukuona jamani. Ubebe.
Baby.
Wewe vipi? Subiri kwanza, vipi? Mbona sikuelewi?
Baby, naona kizunguzungu. Baby, naona kizunguzungu.
Kizunguzungu? Wewe vipi huko ulikotoka? Ulikuwa unakimbia nini?
Amna. Kichwa kinaniuma.
Hem, taratibu. Subiri, subiri, subiri basi, taratibu basi. Hebu kaa chini kwanza. Kaa chini taratibu. Unasikia nini?
Tafadhali
Sawa, sawa, ndio kuchukua dawa. Shida nini kwanza? Imekuwaje kwaje mbona ghafla hivi? Mimi unaniogopesha ujue.
sielewi, yani kichwa kinanigonga.
Sawa, subiri sasa nikuchukue dawa mara moja. Sawa. Nisubirie hapo sawa.
Soja, umeona hiyo pete ulovishwa na mako mdogo? Hiyo pete ni ya mikoba. Ukaipoteza kwa bahati mbaya, unapewa siku 21 hiyo pete irudi. Ukaipoteza kwa makusudi, utateketea na utatokomea, huonekani tena duniani.
Lakini bibi, mimi sihitaji haya mambo. Mimi sitaki kuwa mganga bibi yangu.
Umechaguliwa wewe,
Sawa, lakini bibi naomba tu nisaidie.
hakuna cha kukusaidia.
Nimekukosea nini? Alo mamdogo. Mamdogo ndio umenifanyia nini lakini hivi? Kwa umeamua kuniacha mkenge, si ndio? Mamdogo, mimi nilikimbilia kwako nikategemea kwamba utakuwa msaada kwangu. Lakini kumbe sio nilivyokuwa nategemea. Kwa nini mimi umenifanyia namna hii? Mimi sihitaji kabisa kwa mganga. Mimi sihitaji kwa mganga mamdogo. Mimi nilizani utakuwa msaada kwangu. Kumbe naye anahitaji mimi niwe mganga na mshirikina. Kwa nini? Hata sijui nifanyeje. Yaani kila siku mimi tu.
Mama, karibu.
Habari za hapa?
Salama, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema, karibu ukae. Si hatuna hata viti.
Mwanangu. Mimi leo hata sikai mwanangu, nimekuja tu mara moja.
Wewe kila siku ukija hata ukae, kila siku ukija hata ukae. Hata siku moja kusema tu ngoja nikamsalimie mwanangu tu ukae, ukae.
Mimi nimekuja tu. Hamna mwanangu, nimekuja tu mara moja. Ah, vipi wewe mkwe yupo ndani?
Nilijua tu. Wewe ukijaga hapa huna lingine. Mume wangu.
Naam, mke wangu. Kuna nini tena? Ah, mama.
Oh.
Karibu mama.
Asante.
Shikamoo mama.
Marahaba, kwema?
Kwema tu mama, za huko?
Ah, salama tu.
Karibu kae mama.
Hamna baba, mimi sikai.
Eh.
Nimekuja tu mara moja. Baba, mimi nimekuja nilikuwa na shida na wewe mara moja tuongee.
Tunaweza tukaongea pembeni tu mama. Karibu.
Tuzungumze tu hapa hapa, wala haina haja kuzungumza pembeni.
Basi sawa.
Mimi nimekuja baba. Maana sisi kule kwetu tumekwama. Yaani tangu tumeamka hatuna hata mia, wala hatujapata chochote riziki tumboni. Kwa hiyo nikaona bora tu nije babangu, kama una chochote kitu basi utugee na sisi angalau tukapate riziki kidogo.
Kwanza mama samahani sana. Yaani kiukweli unavyoniona hivi, yaani mimi na mke wangu toka jana usiku hatujala chochote mpaka dakika hii hatujaweka chochote kabisa. Na sina hata senti 5 mama. Hivyo siwezi kukusaidia mama yangu. Naomba tu nisamee.
Sasa mwanangu, hivi kila siku nikija wewe huna hata senti 5 kila siku. Eh? Hivi lini mimi nitaipata hela yako? Au aibu yangu mimi niipeleke kwa nani? Eh? Wewe ndo kama mtoto wangu wa kiume, na ndio maana mimi nakimbilia kwako.
Mama, mnatia aibu. Kwa hiyo mama, hii ndio mliniwezesha kwa ajili nyie mfaidike kwamba mkisikia hamna kitu mje, mkisikia hamna kitu mje. Kwa hiyo ndio mmeniwezesha kwa ajili ya biashara.
Sikiliza mwanangu, ukiongea hivyo unakosea. Mimi nafikiri wewe maisha yetu pale unayajua. Wewe ushamuona babako kaenda kufanya kazi yoyote au katoka kaenda kufanya hata biashara yoyote hata ya kalamu? Eh? Alipokaa ndo kakaa hapo hapo mpaka mimi nitoke ndo riziki iwepo mle ndani. Sasa mwanangu, leo mimi nimeamka sina hata mia.
Kwa hiyo
Hivi aibu yangu msipoistiri nyie ataistiri nani?
hii mama sio vizuri, na sidhani hata kama watu wote wangekuwa wanaolewa kwa sababu hiyo, kama kuna mtu angekubali kuoa au hata kuolewa.
Mke wangu usiongee hivyo mbele ya mama. Mama tusamee tu. Si unajua mwanao tena niongeaje. Tusamee tu mama.
Lakini mwanangu umezidi. Amna hata siku moja ambayo mimi nimekuja hapa ukanipa hata mia. At least hata kusema shilingi 2000 tu, hii hapa mama shika, hakuna. Hivi kuna faida ya kuwa na mkwe kweli? Eh? Kwa hiyo mimi nikazalilike mitaani? Hiyo sio kweli. Maana mimi nashindwa hata kuelewa. Kila siku
Ila dada leo wateja hapa hata waeleweki.
Yaani katika siku ngumu hii hapa ndo ya leo. Ndo siku ngumu katika maisha yangu. Yaani hamna hata mtu aliyejipitisha hapa akasema dada chukueni moja.
Hapa tufanye fanye tu tuondoke, maana hata wateja wenyewe naona hapo wachache, hamna hata wengi kama wanavyokuwaga.
Labda tuendelee kuvuta subira watakuja.
Hapa tufanye tu tuondoke, maana hata wateja wenyewe wapo wadogo, yaani leo biashara mbovu.
Mimi nimepata wazo. Pale mbele kuna kipabu fulani hivi, mida ya saa 8 saa 9 hivi waga kinachangamka. Unaonaje tukienda pale?
Basi tunywe tumalizie kisha tuondoke.
We, Taplo.
Ah, Mode.
Ha?
Vipi ndugu yangu Mode?
Ah, janja.
Shwari. Naona umetulia.
Shwari vipi? Ah, nimetulia.
Ah, mimi nakujaga hapa maeneo sema nakuaga mara nyingi VIP huku kuchanganyikeni bwana mimi ah.
So mambo yako.
Kaja, ah, so mambo yangu wale unanijua mtoto wa mjini bwana mimi.
Nakuona, nakujua.
Vipi lakini?
Poa.
Naona uko na mtoto.
Kama unavyojua nimeleta mali safi.
Macho yake sasa.
We, mashallah.
Sema nini sasa? Mimi sina muda ndugu yangu. Kuna sehemu hapo na wai one time. Sema nitageuka mida mida. Kama kawaida yako.
Niko na mali mpya, mali mpya hii.
Hii sijawahi kuiona unajua hii.
Nimeleta vitu vizuri, si unajua tena sinaga show mbovu.
Ah, nakuelewa. Sema nini sasa Mode? Mimi sina muda ndugu yangu. Kuna sehemu hapo na wai one time. Sema nitageuka mida mida. Sasa mida wangu hapa ndo wanafunga.
Basi utanicheki, si unaona lakini kitu kipya.
Nageuka nageuka Mode.
Usisahau kama nimeleta mali mpya.
Poa poa Mode.
Shoga, usiniambie huyu kaka unafahamiana naye.
Mteja wangu mkubwa sana huyo.
Inamaanisha kwamba unamuuziaga?
Wale mabinti wa pale nyumbani ndo aga Akija namchagulia mmoja anachagua Kama kawaida yangu.
Kama kawaida yako. Kazi kuuza tu.
Basi tumalizie twende kule, hapa pajachangamka. Tuweze tukaondoka hapa hatuna hata 2000 ya nauli.
Ila kweli hapa tumalizie twende.
Kwa hiyo changamka.
Bila hivyo hata kesho asubuhi tutaamka hatuna pesa yoyote ile.
Unafuata nini hapa?
Nakufuata twende kwenye kazi yetu kule.
Bibi, unakuja mpaka huku
Afanye lolote mumeo huyo. Inuka twende nikakufundishe vizuri, tukafukue watu kaburini, kufundishe jinsi ya kufukua na jinsi ya kula nyama za watu.
Lakini bibi, mimi haya mambo siyataki.
Twende. Haamki huyo mpaka tunarudi nisha mzima tayari. Inuka. Ninapokuambia kitu unainuka. Inuka. Shuka. Shuka. Yeah. Kulika. Umkoba uno kukabidhi wewe gwe sambi kwa mkulu. Ne namvele mkoba si udahabule. Ne wanilekela wakulu na neno kulekela gwegwe. Kulika. Umkoba nokulekela gwegwe. Kila munu kokudumba. Tena kukuwa mkulu kabisa. Kana viniwile mkulu nie. Hata nie wanilekela wahenga zangu, babu zangu, bibi zangu, mizimu yose inilekela vinu vino. Na gwe nokulekela gwegwe. Au mkoba au uogoge uno. Ugoge mkoba u. Kulika. Wahaulema mkoba u kujwe we kufa. Ne siulemile bule vinikabidhi gwe na vile wangu. Siulemile bule. Wewe ugoge au mkoba, goga mkoba huu seke uleme. Kila munu kwa kudumba. Wahabita olonga ija kabita bingwa. Wahabita olonga ija kabita munu mkulu. Kokuwa mkulu wanu ose kuna dunia gwe okudumba. Kama vokala wanidumbanie. Leo nokumiza mkoba mdodo wangu. Chikuwi kwela, kwela mti mtali kwela, chikuwi kwela, kwela mti mtali kwela, chikuwi kwela, kwela, kwela mti mtali kwela.